Baba Levo anadai kwamba amejifungia kufanya muziki Zanzibar kwa muda wa miezi 5. Sasa anafanya hivi nadhani akimsapoti Zuchu baada ya Zuchu kufungiwa na Baraza la Sanaa Zanzibar kuto kufanya kazi za sanaa visiwani Zanzibar kwa muda wa miezi 6, lakini kazi zake zote zimefungiwa kwenye vituo vya TV na radio za Zanzibar kuto kuchezwa kwa muda wa miezi 6. Sasa Baba Levo unafahamu tena, yeye ni chawa, kwa hiyo ikitokea mabosi wake wameumizwa basi na yeye lazima watetee. Na amekuwa akimpambania Zuchu pia akimuita mama yake na nini, oh alipaswa asamehewe na vitu kama hivyo. So Zuchu kuna moja ya post aliweka, unafahamu wiki hii wamezindua wimbo wa Samia Queens ambapo wasanii wa kike wote wameungana kutengeneza wimbo huo. Zuchu naye ni miongoni mwa wasanii hao. So alipost tu picha ambayo inamuonyesha akiwa amevaa hizi nguo ambazo alitokea nazo pale kwenye siku ya uzinduzi ambao umefanyika Alhamisi ya wiki hii. Na kwenye caption akaandika, "Today was a successful day. Nichukue nafasi hii kumshukuru dada yetu kipenzi Mheshimiwa Jokate Mwegelo kwa kuniamini na kunipa nafasi ya kuandika wimbo wetu uliozinduliwa leo. Wimbo unaitwa Moto. Lakini pia nimshukuru kwa dhati kakaangu Mbosso kwa kushirikiana nasi vizuri katika uandishi na kukamilisha wimbo huu. Wimbo huu ni wa kwetu sisi wanawake wote, naamini tumemgusa kila mtu, na kutokana na ujumbe mzuri ulioimbwa humo na waimbaji nguli kutoka Tanzania. Moto utapatikana soon kwenye platform zote." Alafu hapa chini pia ametag baadhi ya watu ambao walimvalisha. So Baba Levo akaja kwenye sehemu ya comment hapa, amecomment akiandika kwamba nimejifungia kufanya mziki Zenji kwa miezi 5. Replies ni nyingi sana, wapo ambao wanamchana, wewe nawe kwa mziki gani, umeshawahi kupata hata show Zanzibar na vitu kama hivyo. Lakini kuna wengine pia wanamsupport kwa hiki ambacho amekiandika. So nitasoma comments chache ambazo zimekuja kumjibu Baba Levo hapa. Mmoja ameandika, wewe naye tulia na pua lako huko, kwani nani amesema ana shida ya kusikiliza mziki wako Zanzibar? Kwanza wewe ni msanii. Mwingine ameandika, mapua unajua kucheza na mabosi zako, kifupi jukwaa la uchawa uongezewe muda wa uraisi. Mwingine kaandika, hebu tuache na wewe bwana, kwani wewe ni mwanamuziki? Mwingine akamwandikia, Basata is typing. Mwingine kaandika, hakuna namna kaka, inabidi utetee ugali tu, walambe mabosi zako miguu. Sema aibu, jitu zima kama wewe kujikomba komba kwa katoto kama Zuchu. Jamani kweli vijana tutafute hela. Mwingine ameandika, siku nikipata misumari anayovuta huyu baba, naamini nitajiona mtu, itakuwa kali kali sana, na hisi nitaweka mswala ni swali kwenye road ya mwendokasi. Sawa. Mwingine ameandika, wakati ni sasa, acha uongo uongo wewe, jitambue mtu mzima na pua lako. Baba zima na likitambi juu, unahangaika kujinengenesha kwenye peji za watoto wadogo. Jamani hata aibu huoni? We mzee umepata hela basi pambana na hali yako. Mwingine kaandika, sasa ukijifungia kuna hasara gani? Nani ana shida na wewe huko Zanzibar? Hebu tulia tuache kidogo. So ni baadhi ya watu ambao wanapita kwenye peji ya Zuchu hapa walivyokutana na hii comment ya Baba Levo, wameweka reaction kama hiyo. So it's obviously kwamba sio wote ambao wamemsupport kwa hiki ambacho amekiandika. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.